Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kimichezo zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel. Habari njema sana kwa wakazi wa Morogoro, ambapo si Morogoro tu, pia Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Sweet Africa Hotel imekuja kwa kila mtu. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Stori kubwa kwenye soka leo kutoka mitandaoni ni kuhusu alikuwa mshambuliaji kinara wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele. Anachukizwa sana na baadhi ya tabia za Watanzania ambao wamekuwa wakimwataki kupitia mitandao ya kijamii. Fiston Kalala Mayele ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram chuki ambazo wanazitengeneza Watanzania. Unakuta kuna baadhi ya Tanzania wana comment kupitia peji yake ya Instagram wakimuuliza, mbona Fiston Kalala Mayele uchezi, kiwango huna au umeshuka kiwango, huna uwezo wa kucheza na Waarabu. Lakini mwingine anamuuliza Fiston Kalala Mayele, mbona hawakupi pasi kwenye timu yako ya taifa? Yani kama wanakubagua, vitu ambavyo vinakuwa vinamuumiza sana mchezaji huyu. Na tunafahamu katika mitandao ya kijamii kumekuwa na baadhi ya mastaa wakipata shida sana kuhusu mashabiki, na ndio maana kuna muda huaga wanawajibu. Sasa Fiston Kalala Mayele naye ameona kuvumilia ameshindwa, amekuja kuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu ya Tanzania ni nini? Akiwa amekasirika sana na baadhi ya watu maarufu sana kutoka Tanzania wakiweza kama kumtia moyo, wengine wakimwambia sio kitu kizuri ambacho umeandika, lakini yeye anaona ni fasaha kwa sababu Watanzania wanakuwa kama wamezidi hivi. Lakini Fiston Kalala Mayele si hajaishia hapo, amepata watetezi bwana. Mmoja kati ya mtetezi ambaye amekuja kumtetea kupitia ukurasa wake wa kijamii ni afisa habari au meneja wa habari klabu ya Simba Ahmed Ally. Yeye bwana hajafurahishwa na mashabiki ambao wanakuwa wanareact na kwa kumwataki Fiston Kalala Mayele wakimwandikia vitu mbalimbali. Lakini yeye Ahmed Ally akishinikiza kwamba hawa watakuwa ni mashabiki wa Yanga na hii chuki imetengenezwa ikianzia chimbuko lake ni kwenye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Yeye akiandika kwamba ni Kikote, anasema kwamba mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba, mlitaka Mayele abaki kwenye timu yenu ili afe maskini? Akiwa anauliza swali. Yaani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakuja na kuondoka. Mtaacha lini ulimbukeni? Kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu yenu, kila shabiki azae mtoto wake halafu ampeleke acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu. Mtabadilika lini nyie? Karne ya 21 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale za mawe. Pole sana Fiston Mayele, shida ulicheza timu ya mashabiki wa shamba wa shamba, ndio maana chuki haziishi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanzia kwa mashabiki, imeanzia kwa viongozi wao. Wakati unataka kuondoka walikufanyia mambo mengi ya ovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize ili dili ya kuhama ishindikane, lakini Mungu alisimama na wewe. Wewe sio wa kwanza kufanyiwa hivyo, ningetaja wengi, lakini mfano wa karibuni ni Faisal Salum. Cha ajabu wanachukia au wanakuchukia wewe, lakini wanatumia staili yako kushangilia mpaka leo. Nyuma mwiko mnatukanisha mpira wa Tanzania, mmeachwa, kubalini, acheni chuki za kibwege. Huyo ni Ahmed Ally ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani kwamba akishinikiza hii chuki imeanzia kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, wameshinikiza mashabiki wao kwenda kumwataki Fiston Kalala Mayele. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Ahmed Ally? Huyu ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, yeye akiongelea kwamba Fiston Kalala Mayele chuki hii inatengenezwa na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans na hawa mashabiki watakuwa wa Yanga tu. Lakini kwenye peji ya Fiston Kalala Mayele ujumbe wake ambao alikuwa ameuandika yeye kwa upande wake, mashabiki ambao walikuwa wakireact pale na kumwambia Fiston Kalala Mayele hawa watakuwa ni mashabiki wa Simba, walikuwa mashabiki wa Yanga pia. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Ahmed Ally na hiki ambacho kinatokea kwa aliyekuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, kipenzi cha mashabiki wa Yanga ambaye aliwapa furaha misimu miwili? Ni kipi au maoni yako ni yapi? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa Jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel. Habari njema kwa Watanzania kwa ujumla na wakazi wa Morogoro kwa ujumla, kwa sababu Sweet Africa Hotel imekuja leo hii kwa ajili yako pale unapotinga mkoa wa Morogoro. Sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel, ambapo unaweza kupata huduma mbalimbali. Utapata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama wako ni wa kutosha sana. Utapata free wifi, breakfast ya viwango, dinner, lakini pia lunch, parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Vyumba vyao ni self container kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana maeneo ya Msamvu, Morogoro. Unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba 0719 941862 au 0711 904762 na 0676 409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.